اللهم قنا شر خلقك. اللهم باعد بيننا وبين كل منافق. اللهم حل بيننا وبين من يحول بيننا وبينك. اللهم وسع أرزاقنا واجعلها حلالا طيبا، وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم أحينا على سنة نبينا وأمتنا على ملة حبيبنا، أوردنا حوضه لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، اشملنا بشفاعته وانفعنا بسنته وتوفنا على ملته. اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. آمين آمين. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله ينادي يوم القيامة. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala atatangaza siku ya Kiyama kwa kuita ya malaikati, enyi malaika wangu, akhriju min sufufi ahli an-nari kulla ainin bakat min khashyati llah, muondoweni katika safu za wale ambao wanaelekea motoni, liondoweni kila jicho lililolia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ya malaikati, enyi malaika wangu, akhriju min sufufi ahli an-nari kulla ainin batat, liondoweni katika safu za watu wa motoni kila jicho ambalo lilikesha usiku, tahrisu fi sabilillah, linafanya ulinzi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ya malaikati, enyi malaika wangu, akhriju min sufufi ahli an-nari kulla ainin ghadibat an maharimillah, liondoweni katika safu za watu wanaoelekea motoni kila jicho ambalo limeghadhibika lilipokuwa duniani katika mambo ya kuvunja heshima ya Mwenyezi Mungu. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, idha bakat aluyunu kana dhalika dalilan, yatakapolia macho yakatoka machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hilo jambo limekuwa ni dalili ala khaufiha, juu ya woga wake yanapoogopa macho hayo, min alwahidi dayani, kumwogopa Mwenyezi Mungu aliye mlipaji wa amali za viumbe. Lakini fa idha jamidat aluyun, yanapokauka machozi, macho yakawa makavu, fa'lam, hilo jambo ulifahamu, bi anna jumud al-aini, kuwa ukavu wa macho, min qaswati alqalbi, ni dalili ya kususua moyo, kufaganzi moyo, haujali lolote tena sasa. Wa qaswatu alqalbi, na kususua kwa moyo, min kathrati dhunubi, dalili ya wazi kwamba dhambi zimezidi kwenye moyo ule. Kafika pahala mja wa Mwenyezi Mungu sasa kila kitu kimekuwa potelea mbali. Wa kathratu dhunubi, na wingi wa madhambi, min nisyani lmauti, ni katika sababu ya kusahau kifo. Kimewekwa kifo nyuma ya migongo, kimetupiliwa mbali, watu wanaangalia maslahi ya mambo ya kidunia pekee. Hilo jambo hilo linasababisha kupatikana wingi wa madhambi. Wa nisyanu lmauti, na kusahau mauti, Min tuli al-amali, ni kutokana urefu wa matumaini. Mtu anatumaini tu. Wa tulul amali, na urefu wa matumaini, min shiddati lhirsi, ni kutokana na ugumu wa pupa alionayo mtu katika kuikimbilia dunia. Wa shiddatul hirsi, na shida ya pupa ya ulimwengu, min hubbi dunia, inatokana na mapenzi zaidi ya dunia kuliko akhira. Wa hubbu dunia, na kuipenda dunia, rasu kulli khati'atin, ndo kichwa cha kila makosa na uovu yanatokana kupenda dunia zaidi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Nashhadu annahu qad balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أيها الإخوة الأماجد، أي ndugu watukufu, في كلمات يشع منها نور النبوة، katika maneno ambayo yanatangaza maneno hayo nuru ya utume. Yaqulu alhabibu li Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu kumwambia sahaba wake Aba Dharr al-Ghifari, ya Aba Dharr, e Aba Dharr, jaddidi safina, ifanye kuwa mpya jahazi utakayovukia kuelekea kwenye raha zako na starehe zako. Hufiki huko ila uwe na chombo cha kuendea, na chombo hapo kwa hakika ni amali. Fa inna albahra amikun, kwa sababu bahari ni yenye kina kirefu, sio bahari uliyoizoea ndogo ndogo. Hapo kikitumbukia chochote ina maana hakiji juu tena, kitapotea tu. Jadidi safina, ifanye kuwa mpya na madhubuti jahazi yako, kwa sababu fa inna albahra amikun wa akthir min azadi, nafanya wingi wa zawadi, chukua nyingi zawadi, kwa sababu fa inna safara tawilun, hakika safari unayokwenda mwanadamu ni refu sana. Ulichonacho kama ni kidogo kitamalizika na utakuwa ni mhitaji wakati huo. Na huko hakuna kuombana kitu, hakuna mtu kumwomba kitu mwenzake akamwambia basi najuana mimi na wewe, subiri. Kila mmoja amezuia chake chake tu. Hata wale waliohusiana sana kama mtu na mwanawe, mama mtu katika kupita pita pita na kwenda kwenda na mahangaiko siku ya kiyama, jicho lake litamnasa mwanawe ghafla, muone na amjue. Atamwita mwanawe, atamwambia, wewe mwanangu, unanikimbia mimi, kila nikikufuata unanikimbia, wewe ndo kunikimbia mimi. Laqad kana batni laka wi'aan, kwa hakika lilikuwa tumbo langu ni chombo chako cha kontena, umekaa kwa muda wa miezi 9 mwanangu. Mimi napata tabu, nahangaika, natapikiana, sina nguvu, wewe nimekuhifadhi katika tumbo langu mimi. Wasajdi laka siqaan, na chuchu yangu kwako ilikuwa ndiyo kinywaji chako, wanitegemea mie. Wahijri laka witaan, na paja langu kwako wewe limekuwa kama ndo tandiko unalalia, kila kitu chako nafanya hapo hapo, mimi nastahimili mama yako. Leo hii mwanangu ananikimbia. Fahal laka min hasanatin, je mwanangu Utakuwa nalo jema japo kwa moja la thawabu, ambalo jema hilo yaudu ilayya khairuha alyawma, liwe linarejea kwangu mimi kheri yake leo. Na kuomba mwanangu thawabu moja tu, mimi nishakuwa katika hali mbaya, mambo yangu magumu, nimekwama na ninakuomba unisaidie. Mtoto atamjibu mama yake mzazi, amwambie ya ummahu, ewe mama, innani ashku mimma minhu tashkina, samahani kwa hilo, na mimi pia nashitaki hilo hilo ambalo wewe unashitaki vile vile. Hiyo ndiyo hali ya mambo yatakavyokuwa siku ya Kiyama. Yauma yafiru almar'u min akhihi, na Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo yafiru almar'u, atakimbia mtu, min akhihi, kumkimbia ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, wa ummihi, na mama yake pia, wa abihi, na baba yake pia. Alimradi watakimbiana watu wote waliohusiana, kila mmoja ana jambo lake ambalo kumshughulisha yeye peke yake, hana haja na mwingine. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo ana jambo la kumtosha yeye mwenyewe peke yake. Ndiyo maana Mtume akamwambia Aba Dharri kwa niaba ya Waislamu wote, wa akthir min azadi, nafanya wingi kuchukua mizigo ya kutosha, fa inna safara tawilun, safari tunayokwenda ni refu sana. Wa akhlis al-amala, na uifanyie ikhlasi amali yako, uitakase iwe umemkusudia Allah peke yake, hakuna chochote katika moyo wako unapofanya mambo yako ya ibada, kwa sababu kama kitapita kitu mtu aone, aliye mbali asikie, basi umefisidika hapo, ushashirikisha kwa Mwenyezi Mungu. Mtume anasema inna akhwafa ma akhafu ala ummati ashirku al-asghar, katika jambo ninaloliogopea zaidi kwa umati wangu ni ile shiriki ndogo ile. Alipoulizwa shiriki ndogo nini, akasema arria, ni kuonesha watu amali walifanya. Kwa hivyo Aba Dharri, wa akhlis al-amala, na uifanyie ikhlasi amali yako, kwa sababu fa inna naqida basirun, yule mchungaji anaangalia amal za viumbe wake anaona na wala hadanganyiki. Huwezi kumbabaisha na huwezi kumdanganya yeye. Ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi sudur, anajua mpaka khiana ya macho na hata yaliyofichwa katika vifua Mwenyezi Mungu anayajua. Wa khaffif al-himla, na ufanye mwepesi mzigo wako unaokwenda nao, kwa sababu fa innal akabata kaudun, kizingiti utochokwenda kukukiuka ni kizingiti kirefu, hata ukiwa mikono mitupu tabu kupita. Sikwambii uwe na mzigo ambao umekuelemea katika mabega yako. Hadhihi kalimatun, haya ndugu Waislamu ni maneno balighatun, yaliyokuwa na fani ya balagha nyingi mno. Mujazatun, ukiyaona ni madogo tu mafupi, lakini yamekuwa na maana nyingi. Muniratun, yenye kutoa nuru. Mushrifatun, yenye kutoa mwangaza. Alimradi liannaha min kalami sayyidi albulaghai wa aqali aluqalai, kwa sababu yametokana na yule bwana ambaye ni bwana wa watu wa balagha wote na mwenye akili zaidi kuliko watu wote. Isma'u, tegeni masikio. Madha qala sayyidul anbiya Muhammad, nini alisema bwana wa mitume Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa imamul mursalin, na kiongozi wa mitume pia. Qala, mtume kasema kuambia umati wake, ad-dunya daru man la dara lah, dunia hii ni mji wa yule ambaye hana mji huko akhira, ataufanya mji huko ndio wake, na atajiona kuwa keshafika pahala hapa, na ndo hapa hapa tu. Macho yake yote ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun, watakuwa wanaijua ile dhahiri tu ya maisha ya kidunia, na akhira itakuwa wameghafilika nayo. Ad-dunya daru man la dara lah, dunia ni nyumba yule ambaye hana nyumba akhira. Wa malu man la mala lahu, na pia dunia ni mali wa yule ambaye hana mali yuko akhira, atakwenda mbele ya Mola wake akiwa maskini sana. Walaha, na kwa ajili ya dunia hiyo, yajma'u, atakuwa anakusanya, man la aqla lahu, yule ambaye hana akili ya kutazama jambo la usoni. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, isma'u kaifa sawwara al-ilahu, hebu tegeni masikio tena vile vile muone namna gani ameileta sura Mwenyezi Mungu aabudiwaye, al-Hakimu, mwenye hikma. Vipi katoa sura al-hayata dunia, sura ya uhai wa kidunia. Si sura kapiga vipi? Mtume kasema kwa sura hii, ad-dunya daru man la dara la wa malu man la mala la. Lakini Mwenyezi Mungu yeye ana sura nyingine kaipiga. Yeye amesema wadrib lahum mathala alhayati dunya, na wapigie mfano Muhammad walimwengu mfano wa maisha haya ya kidunia yalivyo, kwa kuikurubisha akili tu ya binadamu. Kama in, ni kama maji ya mvua, anzalnahu minas samaa, maji ambayo tumeteremsha sisi kutoka juu mawinguni, yalipofika ardhini, fakhtalata bihi nabatul ardi, yakachanganyika maji haya na mimea ya ardhi. Matokeo yake ikastawi ardhi kwa kupiga rangi ya kijani kibichi, lakini baada ya muda fa asbaha hashiman, mimea ile ikapambazukiwa kuwa ni mikavu, imekauka. Tadhuruhu riyahu, upepo unavurumisha na kupeperusha tu, haina maana. Ama pameshavunwa kilichovunwa au hawajawahi watu kuvuna, mara mambo yakabadilika kwenye ardhi. Wa kana Allahu, na amekuwa Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in muqtadira, juu ya kila kitu ni mwenye uwezo mkubwa mno, kama ilivyokuja maneno haya katika sura Al-Kahfi kwenye aya nambari 45. Sasa hapa walimwengu tuliposikia wadhurib lahum mathala alhayati dunya, kwenye fikra zetu, kwenye akili zetu ni kwamba hapa kunna nadhunnu, tulikuwa tunadhani anna Allah, ya kwamba Mwenyezi Mungu indama qala, alipoanza maneno kwa kusema wadhurib lahum mathala alhayati dunya, tulikuwa tunadhani pale sayadhkuru mithlaha, atataja mfano wa dunia kwa kiasi, kwa ufupi, fi 30 satran, kiasi cha mistari kama 30 hivi au 40 au 50, anaelezea mfano wa dunia ulivyo min alquran, kwenye Qurani. Lakini sur'anu ma ra'ayna alqur'ana, kwa haraka sana tumeishuhudia Qur'ani tawa, imekunja kunja mara moja tu. Mithlaha, mfano wa dunia, kama yatwi albarku, kama unavyokunjwa mweso ukakunjwa mu'sirati alghamami, vile vikamuavyo juu kwenye mawingu, mara moja tuvikesha. Imekuwa maneno yenyewe ni mawili matatu tu basi, haikuwa na mistari 30 wala 40 wala 50, ni maneno machache sana kwa hakika. Kama yatwi naharu laila, kama unavyokunja mchana kukunja usiku, wa kama yatwi lailu nahara, au kama unavyokunja usiku kukunja mchana, mara utaona mchana, mara utaona asubuhi, hivyo hivyo ndivyo inavyokwenda dunia. Kwa nini ikawa ni maneno mafupi tu, hakuna haja ya kupigwa maneno mengi sana? Liannaha, kwa sababu hiyo dunia, sari'atu zawali, ni yenye kuondoka kwa haraka sana. La tastahiqu min Allah, haistahiki mbele ya Mwenyezi Mungu, waqfatan tawilatan, kisimamo cha muda mrefu. Mfano wake ni kama kamain anzalnahu minas samai, basi na matokeo yake fakhtalata bihi nabatu al-ardi, lakini baadaye faasbaha hashiman tadruhu riyahu wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Ismahuli hapa sasa, enyi ndugu waumini, Nichukulieni uvumilivu ayuha sadatul a'izza, an aqula lihadaratikum kalima, niseme kwenye hadhara yenu neno ambalo nitalifupisha kwa ufupi kwa lile lengo ambalo nimekusudia kwenye hadhara hii. Inna ayyamana khamsa, binadamu siku zetu tulizonazo tunapita katika masiku aina tano. Aliyelala atakuja kushtukia usingizi wake anazindukana katika hasara kubwa, na yule aliye macho asifanye uzembe kabisa katika masiku hayo matano. Kuna yaumun mafkudun, siku ya kupotea, mara ipo mara haipo. Na kuna yaumun mashhudun, siku ya kushuhudiwa. Na kuna yaumun ma'hudun, yaumun maw'udun, siku ambayo imepewa miadi. Na kuna yaumun mawrudun, siku ya kufika pahala maalum, kupita kwenda katika aidha pepo au moto. Wa yaumun mamdudun, na siku ya tano ni siku ya kukunjuliwa kwenye urefu usiokuwa na mpaka kabisa. Imma atakuwa mtu kwenye kheri zake, wa imma atakuwa kwenye hatari zilizoendelea milele. Hata Mayahudi waliposema kuhusu siku hiyo ya kuongezekewa muda mrefu, walisema waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, sisi hatuna hofu, hautatugusa moto ila siku chache tu. Mwenyezi Mungu aliwaambia attakhadhtum inda Allahi ahada, mnasema kama wenyewe hiyo siku ni siku kujuliwa muda mrefu. Mmepokea kwa Mwenyezi Mungu ahadi ya siku hiyo? Kama ipo ahadi mmeipata, basi falan yukhlifa Allahu ahadahu, hatakwenda kinyume Mwenyezi Mungu na ahadi yake. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, au mnajisemea tu mambo kuhusu Mwenyezi Mungu msoyajua. Bala, hapana. Man kasaba sayi'atan, aliyechuma ubaya, wa ahatat bihi khati'atuhu, na ukamzunguka kwa ubaya huo ikawa makosa ni mengi, basi faulaika ashabun nari, hao watakuwa ni watu wa motoni. Hum fiha khaliduna, humo wao wataishi kwa muda usiojulikana, muda mrefu wake. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale ambao wameamini na wakatenda mema, nao vile vile faulaika ashabul janna, hao ni watu wa peponi. Hum fiha khalidun. Allahumma ij'alna min ashabil janna. Yaumun mafqudun, siku ile ya mwanzo tulioitaja ni siku ya kukosekana. Wa huwa alladhi mada. Yaumun mafqud, siku iliyopotea ni ile ambayo ishapita nyuma. Walan yauda, siku hii binadamu haitorejea tena kwako. Ikikupotea amal, imekupotea. Ukiitumia siku hiyo umeitumia. Kama itakuja siku kama ya leo yaumul ithnaini, itakuja siku ya siku nyingine, tarehe nyingine, mwaka mwingine, sio ile ambayo leo umeitumia. Usiku kabla ya kulala jiulize tu, umeitumia vipi siku yako ile? Swala zako zimekwendaje? Zimekwenda kwa wakati wake? Na ziliposaliwa kwa wakati zilisaliwa jamaa sawa sawa? Na ziliposaliwa zilisaliwa zikiwa na khushui kamili? Na ziliposaliwa zilisaliwa kama amara Rasulullah, kama alivyoamrisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu kusaliwa, au mtu kaswali vile ambavyo imemjia kwenye akili yake tu. Ukishapata jawabu ujue siku ile kwa hakika hairejei tena. Ukiitumia vizuri umeitumia vizuri, na pumzi zako ziko kwenye idadi maalum zinahesabiwa, na kwa umri ulionao wowote ule, hakuna ajuae kwamba kilichobaki katika pumzi zake ni kingi zaidi au kilichobaki ni kidogo sana. Umri wowote ulionao, na ukisikitika kumsikitikia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakwambia Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir. Nasikitika nini? Awalam nuammirkum, je, kwani hatujakupeni umri? Umri ambao ma yatadhakkaru fihi, anaweza kukumbuka kwenye umri huo, man tadhakkara, yule aliyetaka kukumbuka. Isitoshe, wajaakumun nadhir, na akakujieni muonyaji vile vile. Muonyaji wametofautiana wafasirina katika kumtaja muonyaji. Wako moja kwa moja waliomtaja muonyaji ni ar-rasulul azim Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na wako waliosema muonyaji ikifika miaka 40 ya mtu tayari ni muonyaji, na akifika mtu miaka 60 kapewa muonyaji. Na wako waliosema ukianza kuona weupe weupe katika ndevu na nywele tayari kaja muonyaji na kuonya, angalia sasa mambo yamebadilika, ulikuwa na nywele nyeusi tititi na sasa umeanza kutia nyingine. Basi sasa unafahamishwa tu kuwa pumzi zako sasa za kuhema za kuvuta zibaki kidogo sana. Na kuna masiku yamekuponyoka, yamekuponyoka kwa hasara kubwa. Na yaumul qiyama hautaondoka unyayo wa mja mbele ya Mola wake kwenye uwanja wa hisabu mpaka ajibu kwanza masala kama matano hivi mazito kabla ya kutajiwa mambo yake mengine mbalimbali. Shababuka fima ablaita, ujana wako katika mambo gani ulioharibu? Ulioharibu kwa madawa ya kulevya tu basi. Umefanya nini katika ujana ulipokuwa na nguvu, ulipokuwa na afya? Na neema kubwa sana ni mtu kuwa na afya nzuri. Mtume katika dua zake nyingi akiomba afya fi dunia wal akhirah, katika dunia na akhira vile vile akiomba afya. Maana ukipata afya ndio kila kitu unacho wewe sasa. Shababuka fima ablaita, ujana wako uliharibu vipi? Wa umruka, na umri wako pia, fima afnaita, uliumalizia katika amali gani? Maana mtu atafufuliwa siku ya kiyama kwenye kitendo chake cha mwisho alichofia. Iwe ni alama ya waziwazi kwamba yeye ima alikuwa mkweli kwenye imani au alidanganya akatamka imani kwa mdomo tu, kwenye moyo ilikuwa hamna kitu. Wa umruka fima afnaita, wa maluk, na mali yako pia, min aina iktasabta, kutoka kwenye tendo gani umeichuma? Wa fima anfaqta, na ulipoitumia uliitumia vipi? Hautaondoka unyayo mpaka masala haya kwanza yakae sawa, halafu ndio yatafuatia masala mengine. Kwa hivyo siku ambayo imekuwa mafkudu ni imekosekana, wa huwa alladhi madha, ni siku ambayo ishapita, walan yauda, na haitorejea tena. Wa kulla yaumin madha alaika, na kila siku ambayo imepita juu yako, ya ibna adama, ewe mwanadamu, qurbun liqadamika, ndo kusogea kwa unyayo wako, min babil qabri, katika mlango wa kaburi. Kila siku ikipinduka, sema kwamba one step unakwenda forward kwenye kaburi kuelekea, si kama unarudi nyuma unaweka mbali, hapana, unakwenda karibu. Wa malakul maut, na yule malaika wa mauti na yeye vile vile kila siku ikipinduka, yandhuru fi wajhi kulli wahidin, anaangalia kwenye uso wa kila mmoja, minna, miongoni mwetu binadamu, kulla yaumin khamsa maratin, malaika wa mauti kila siku anamwangalia mja wa Mwenyezi Mungu mara tano, mara tano. Siku alipokwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kumkagua mmoja katika masahaba wake, yuko katika sakarati mauti, kufika ndani kiutume, alimkuta malakul mauti kishafika. Mtume kachelewa kufika ndani, kishafika malakul mauti. Alolifanya, alimuomba malakul mauti, kun bihi rafiqan, kama ushafika malakul mauti, muda wa mfuasi wangu ushafika, nalokusihi ni kwamba kuwa kwake mpole, kuwa rafiki, kuwa laini. Malakul mauti akamjibu Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rasulullah, tib nafsan, poa nafsi yako, fa innani rafiqun bikulli mu'minin, mimi ni rafiki na ni mpole wa kila mu'min.
Na nitapenda nikufahamishe ya Rasulullah, mimi hanibabaishi mtu wala hamdanganyi mtu, kwa sababu mnamjua binadamu kuliko anavyomjua mmoja wenu mwanawe alomzaa mwenyewe. Kwa nini namjua hivyo? Kwa sababu kila siku ninamwangalia binadamu usoni mara tano, kila ikiwa vile wa sala huwa namtazama namwangalia, je, ushakwenda kuswali au bado? Akenda kuswali, sura yake na alama maalum, huwa namjua kisha swali, na wanamwambia kwamba congratulations, hanian laka, mkono wa furaha kwako wewe. Na kama kipindi kilimalizika mja hakuswali, wanamwambia tutaonana siku nitakayotumwa kuja kutoa roho yako, utanijua mimi nani siku ile. Na Mwenyezi Mungu anasema wanaziati gharqa, na hapa kwa malaika wanaozichuna roho za watu wabaya kwa vishindo vikubwa. Lakini wanashitati nashta, na vile vile nawaapia malaika ambao watakuwa wakitoa roho za watu wema kwa upole na taratibu kabisa. Mtume anaambiwa na Mola wake, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, laiti ungeona Muhammad wewe wakati ule malaika wanatoa roho za makafiri, ungejua kuna mambo. Lakini nitakuhadithia kwa ufupi tu, ni kwamba yadhribuna wujuhahum, malaika wanapiga kwa nguvu za kimalaika kwenye nyuso za watu wabaya, wa adbarahum, na migongoni vile vile, wadhuku adhab alhariq, huku wanawasimanga kwa kuambia anzeni kuonja sasa hivi. Malakul mauti anakwenda kwa polepole kwa ustaarabu, na alama ya mwanzo ni kutoa salamu kwa mja mwema. Salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu fabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Wanaendewa viumbe na malaika wa mauti kwa sura mbalimbali na kwa tabia mbalimbali. Wako wanaoendewa kwa ghadhabu na wako wanaoendewa kwa taratibu kabisa. Malakul mauti yanduru fi wajhi kulli wahidin minna. Hivi tufahamu kwa malaika wa mauti anaangalia kwenye uso wa kila mmoja miongoni mwetu, kila yaumin, kila siku, khamsa maratin, mara tano. Wa malakul mauti kama akhbara alhabibu almustafa, na malaika huyo wa mauti kama alivyotoa habari yule kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteuliwa, anasema yaarifu kulla wahidin minna, anamtambua kila mmoja miongoni mwetu, akthara, anamtambua kwa vizuri zaidi, mimma yaarifu linsanu waladahu, kuliko vile anavyojua mwanadamu kumtambua mwanawe. Basi malaika wa mauti anatujua zaidi sisi. Waqad dhakaru, watu wa tarehe na watu wa tafsiri za Qur'ani wametaja anna malaka almauti, ya kwamba malaika wa mauti kana sadiqan li Sulaiman, alikuwa rafiki kipenzi ya Nabii Sulaiman ibn Daud, alayhima wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Wa kana yujalisuhu, na alikuwa malakul mauti anakaa naye Nabii Suleiman kuzungumza naye, na akija anakuja mutamathilan, hali ya kuwa amejimithilisha, min suratin jamilatin, katika sura iliyo nzuri ya binadamu aliyekamilika, hana dosari yoyote ile. Fazara Sulaimana, malakul mauti akamzuru Nabii Suleimani dhata yaumin, siku moja, ili kuonyesha kwamba anamjua kila mmoja kuliko mtu anavyomjua mwanawe. Kaja kumtembelea Nabii Suleimani malakul mauti.
Wakana ahadu wuzarai Sulaimana jalisan maa Sulaiman, na akawa mmoja katika wasaidizi watu wa chini yake. Maana Nabii Sulaiman alikuwa almaliku annabii, yeye ni mfalme na wakati huo ni mtume vile vile. Aliyekuwa chini yake miongoni mwa watu hao alikuwa amekaa naye Nabii Suleimani pale akipata mawili matatu. Basi malakul maut naye vile vile kaja pale pahala. Falamma inqadat ziyaratu malakil maut, ilipomalizika ziara ya malaika wa mauti kwa Nabii Suleimani, kaaga pale kama binadamu kamili kwamba asalamu alaykum ma salama, anaondoka yeye. Qala alwaziru li Sulaiman, akasema yule waziri kumwambia Suleimani, man hadha alladhi kana yajlisu thumma nsarafa, ya Nabii Allah, ndo nani huyu aliokuja hapa akazungumza na mikono zake sasa hivi? Nani huyu ya Nabii Allah? Naomba unijulishe. Qala Sulaiman walimadha, Nabii Suleiman akamjibu yule waziri wake, kwa nini tasalu hadha sual, unaulizia suala hili, ayuha alwaziru, e waziri wangu, kwa kitu gani? Qala, akasema waziri, liannani raaituhu yandhuru ilayya, kwa sababu yule bwana mimi sikufurahikiwa naye, nimemwona ananitazama mimi kama ananidai, anamtazama juu, halafu anateremka chini, kisha ananichungulia kwa upande huu, kisha anakaa kwa hivi, ndio nini mambo yale? Nani kwani yule? Liannani raaituhu yandhuru ilayya, kwa sababu nimemuona niangalia mimi, nadharatin ghariba, kwa mitazamo ambayo ni ya kigeni, ajiba, tena ya kiajabu. Qala Sulaiman, Nabii Suleiman akamjibu waziri wake, innahu malakul maut, yule ndo malaika wa mauti wenyewe. Ukisikia kuna malakul maut ndo yule basi. Ala, fartadat asabu alwaziri, vikaanza kutetemeka viungo vya waziri yule, kuanzia miguu mpaka midomo, kama baridi kali. Watafakkakat awsaluhu, viungo vyake vikajiacha, hajiwezi, miguu haishiki, ganzi miguuni. Kinachompitikia pale kichwani sasa, limadha yandhuru ilayya hadhihi nadharati, kama ni malaika wa mauti, mbona kanitazama mimi kama vile? Pale pale akamwambia Nabii Suleiman, astahlifuka Allah ya Suleiman, na kuwapia kwa Mwenyezi Mungu ewe Nabii Suleiman, sisemi kwa maskhara, na hapa kwa yamini, umtekelezee jambo langu. Antamura riha, uamrishe upepo ya Nabii Allah, ambapo wewe umemilikishiwa upepo huo, unaosarifu utakavyo. Upepo upe amri, antahmilani, uje unichukue mimi, ila biladi lhindi, niondoke hapa katika nani Madinatul Qudus, nende zangu mpaka India sasa hivi. Faana, kwani hakika mimi la utiku, siwezi an ajlisa fi biladin, kukaa katika miji ambayo raaitu fiha malaka almauti, namuona malaika mauti. Hapana kabisa, roho tamu we. Hakuna hata mmoja asiyogopa kifo. Kifo kinatisha, kwa maana mtu hajijui ataangukia wapi. Kinatisha kiasi ambacho hata mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yatamannayanna ahadakumul mautu lidhurrin nazala bihi, kabisa asitamani mmoja wenu mauti kwa sababu ya dhara ambayo imemteremkia, akaona balaa gani ili bora nifile mbali mimi, asitamani hivyo. Fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa hapana budi lazima afanye hivyo kuyatamani mauti, basi labda aseme, faliyakul, aseme